Na nyinyi mashahidi. Tukiendaga kwenye mechi zetu, kwenye mechi zao pale Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga wanapigwa kila siku pale. Sijui hizi taarifa mnazo? Kila we mara moja mimi mwenyewe kunidunda wale watoto wa Mudi mpaka leo mechi zao siende. Kwa hiyo tuambie, angalia leo sasa. Hapa kuna nini hapa? Kuna njano na kijani. Hamna wekundu hapa. Lakini wao wamekuja kula nyama.
Wana vielele.
Wale wamechungulia, wametafuta shamba la nyama duniani hakuna. Kwa wakaona kuna nyama za Yanga za bulebule huko. Nani kamwalika? Wale wameparamia, yani wale sasa na msafara wa mamba. Yani wale sasa na msafara wa mamba kenge akosi ujue. Kakenge na kenge kakafuata kuna nini huko? Hey, unaambia fuata nyuki ule asali ndio amefuata. Lakini tumewapelekea taarifa kwamba mpira si usema si ugomvi. Ila wangekuwa wao jezi wana vishughuli vyao pale kwenye jengo lao lile, sijui ofisi sijui nini ile. Mimi nakwambia pale angetutimua pale. Lakini wao mpaka wameingia mle ndani mle wanajimwamba fana na kula nyama za Yanga. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi hatunaga roho mbaya.
Na Mangungu alikuwepo. Na Mangungu nimemuona.
Sisi hatunaga roho mbaya. Waambieni sasa washukuru ligi imesimama, tukija kuibuka tena mechi za kimataifa. Na hivyo alivyoingia kwa kanuni, akipata pointi 7 yule. Yaani mechi mbili ashinde moja toe sare, apate pointi 7 kwenye kundi lao. Niite Bobby nimekaa pale. Nimekwambia mna timu mle. Wewe unafikiri bata batani?
Pia Utopolo huko kwa wapinzani watoto wa Mudi sasa wenyewe kuna mkanganyiko, wengine wasio wanamtaka kiongozi wao, wengine hawamtaki. Hivyo unawaambia nini watoto wa Mudi?
Yaani bado hajasema. Yaani hapo bado hatujamaliza. Sio hilo tu. Mashabiki wale wanaambia wameshasambaratika, wapo kama vipande vya nyama. Wanakwambia juzi walikuwa wanaimba hawamtaki Mangungu, hawamtaki Matola, hawamtaki sijui nani yule, ageni Mudi hawamtaki na Manganga na Mangungu mwenyewe kashawarejeshea. Anakwambia timu hii mniacheni mwenyewe, nitaiongoza mimi mwenyewe na timu ikiwa inashinda naenda kushangilia mwenyewe. Kwa sasa hivi mtegemeeni Mangungu sasa hivi atakuwa shabiki wa ile timu. Kwa timu inavyoshinda Mangungu anakuwa anashangilia kule juu. Kwa hiyo wale watoto wale sasa hivi washapaganyika. Na Mudi mwenyewe kashapeleka barua kwambia sasa hivi anashukuru kwa kipindi chote alichokitumikia. Hawana wanachama na mashabiki. Kwa hiyo anasema mechi ambazo za kushangilia watoto wa Mudi waende wakashangilie wakatafute timu za mikoani. Kwa hiyo ile timu sasa hivi haina mashabiki. Yaani hiyo ni sawa sana kwa Mama Samia asema kwamba silitaki baraza la mawaziri. Sisi tumeelewana. Yaani unavyowafukuza wanachama na mashabiki kwenye klabu ni sawa sana Mama Samia aenda kafukuze baraza la mawaziri. Bwana kuna timu tena humo? Mle hamna timu tena. Kwa tuambie, yani unajua mimi rais wote Tanzania wala watoto wanavyoteseka, yani mimi namwagilia moyo, naona la furahi mimi. Yani natamani kweli kweli, yani na kwa nini ligi imesimama? Na huyu mtoto wa Mudi huyu kama anaona nimemuonea, mwambie anaenda kakate rufaa pale TFF. Alafu sasa hivi kuna ligi imesimama sasa hivi. Twende tukacheze mechi ya kirafiki. Na achague uwanja. Iwe mbinguni, katikati ya mbingu au hata chini tujifukia, tukija tukichomoka tunatoka kama kumbikumbi. Wana sifa kwenda mbinguni. Au watapokelewa na makwenzi katikati hapa, maana wana dhambi wale viumbe. Wewe mchezaji gani unapenda kucheza kwenye mitope kama kambale? Wewe kwa nini usicheze pakavu? Hebu angalia Yanga sasa hivi inajadiliwa na Putin kule. Klabu bora barani Afrika inatafutwa Yanga kule. Waulize watoto wa Mudi mwaka gani washawahi kuchaguliwa hata mjumbe nyumba 10 wenyewe kumchagua mtoto wa Mudi. Hamjui mtoto wa Mudi. Angalia mimi sasa hivi inajadiliwa na Putin kule. Muda si mrefu Yanga kinara, klabu bingwa barani Afrika. Mayele anachukua tuzo, Digjala anachukua tuzo. Mama Samia anasema timu ya kwanza kuvalishwa medali ni Yanga. Tumerudi na medali kafu. Watoto wa Mudi lini?
Mwaka 90 na ngapi?
Ndisi na ngapi mpira ule ulikuwa unaota offside unajibutulia tu mpaka nje unarudi ndani unaendelea na mpira. Mpira gani huo sasa? Unaona ananisaidia mpaka huyu. Kombe ambalo lina hata offside halina hata penalty, yani unajibutulia kutoka ndani. Unaona kazi sasa hiyo. Sasa tutasema kuna mpira humo. Mpira huu wa kisasa. Unaambia mkitoka sare, unaambia mchezaji na timu pinzani iliyokuja kucheza naye ina timu la ugenini hata kama hajafunga, ndo mpira sasa hivi tunaotaka sisi.
Utopolo, waambie neno moja mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye klabu bingwa Afrika.
Niwaambie mashabiki wa Yanga kwanza, kuanzia mechi za kimataifa. Kwenye mechi ambayo tutakuwa ugenini, kama tutafanikiwa kwenda, twende tukaishangilie mwanzo mwisho, pila winome litaendelea tena kule. Tukirudi hapa, sisi ambao tunamtaka sisi Mwarabu. Ehe. Mtoto wa Mudi amesema amemshindwa yule. Anakwambia yule bwana anajiweza. Wametoka wameshona kijola kule. Akatolewa kwa kanuni. Sasa tunakwenda kumuonyesha yule Mwarabu kwamba siku ile mlikutana pipa na mfuniko nyie viumbe, ndio maana pira ile ilikuwa papatu papatu. Sasa siku ile tunakwenda kuwaonyesha soka linapiga pigwaje katika nchi hii. Hakika kwa salamu hiyo ambayo tumemtumia mtoto wa Mudi kwa zile 5 5. Yule nakuja na muamba yule nitamdufua.
Nemne inakuja na mkenda yule, unaambia nemne. Yaani siku tunakuja tunamleta, unaambia lazima azimie yule Mwarabu. Na hemu naye mimi. Kwenye meza za kimataifa hatuna umbambamba. Tunataka turudishe lile kombe. Lile kombe tunataka tulilete sisi. Msimu huu tulirudi na medali za CAF kwenye kombe la shirikisho, kwenye klabu bingwa hii lazima turudi na lile kombe. Pira winome unapiga sasa hivi tunapira mkanye mwanao na pira winome. Unafikiri anatokaje Mwarabu siku hiyo? Acha aje tuje tumnyewe kama mtoto wa Mudi. Hii ndio wewe unafikiri tunavyozidi kumwagilia moyo, unafikiri swala la mchezo mchezo hili? Tunazidi kumwagilia moyo, waambieni hatujamaliza. Robert unaambiwa watoto wale walivyokuwa na tabia mbovu, Robert amemtimua pale, unaambiwa ameshindwa hata kumpa nauli ya kwenda kwao yule. Bwana, watu wa Mbezi wamenipigia simu wakamwambia bwana Robert mbona tunamuona Mbezi huku anakwenda na akamwambia bwana kachukua kimbinyiko anarudi kwao. Jamani watoto na roho mbaya wale. Ila Robert yeye kayataka yeye mwenyewe, mkataba umemfunga. Alisema kwamba hapa Tanzania abebe ligi kuu, abebe FA, amfunge Yanga mechi zote za ligi kuu ziwe za nini. Sasa je, ataweza? Ametuwini kwenye ile 2-1, akatuwini ile na kule kwenye Tanga nilimkanda kule, kumbukeni kuna goli mbili zilipigwa kule zikawekwa mfukoni na refa. Sasa na hisi sasa tukichukua zile mbili za hapa, tukichukua mbili za Mkwakwani Tanga, ndio zile zikaja pale zikawa tano. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, hatujamaliza. Robert naweza nikasema kilichomponza mkataba wake, mtaba wake mbovu. Unafungaje Yanga mara tatu mfululizo? Yaani tufunge hizi kwa timu ile mbovu ile ile. Timu mbovu ile. Waambieni tukutane tena mzunguko wa pili. Au kama anataka akate rufaa turejeane tena. Kilichomponza kuyalijio yawe. Hatunaga mbambamba sisi.